Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nikakutana na kijana mmoja wakati wa vita ya Kongo, wazazi wake walikimbilia polini. Kule polini mama akiwa ndo amejifungua siku ya kwanza, amejifungulia polini, na ndio mabomu yakaanza kulipuka. Akakimbia kuokoa maisha yake na watoto waliokuwa anaweza kukimbia nao. Kale kachanga akashindwa kukabeba, akakaacha pale msituni. Kwa hiyo walipokimbia huku nyuma wakaja nyani, hawa nyani wa msituni, wakakaokota kale katoto, wakaenda nako huko kwenye miti. Fikiria nyani. Nyani wakaanza kukalea kale katoto, wakaanza kukalisha matunda, si kukalisha nini. Katoto kachanga kalikuja kuokotwa na watu wa Red Cross akiwa na miaka 7. Ndani ya miaka 7 hajawahi kumwona mwanadamu. Na hata alikuwa hajui, kwa sababu wale nyani walikuwa wamemlea, wanamficha kwenye machaka kule, wanamletea chakula, wanamletea maji, wanamlea kama wanavyolea vile vitoto vya nyani. Hakulelewa kama mwanadamu kwa sababu alilelewa na nyani. Kila kitu nacho, kama ambavyo yule nyani analea watoto wake, na ndivyo alikuwa analea yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 7 alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui jina lake, alikuwa hajui kuwasiliana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu. Wakati wamemchukua watu wa Red Cross, wamekuja wanamchanganya na watu, anatoroka, anakimbilia polini. Ni mwanadamu kwa nje, lakini ni nyani kwa ndani. Ndani anajitambua kama nyani, huku nje ndio amebeba features za mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahouse girl na wazazi. Mtoto anapozaliwa, chochote kitakachokuja karibu yake ndivyo atakavyokuwa. Mtoto akizaliwa, umemaliza miezi 3, umemkabidhi house girl, umeenda kwenye kazi zako, wewe unakuja dakika chache tu, ameoga, amekula, haya, huna time naye. Tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za Ashura. Atafanya kama Ashura, ataongea kama Ashura. Kujenga misingi ya ndoa yenye mafanikio. Kujenga misingi ya ndoa yenye mafanikio. Hili jengo limejengwa na liliwekwa msingi, ndio unaona ule msingi uliowekwa umeendana na paa lililoko juu. Ndio maana unaona paa halianguki. Kwa nini paa halianguki? Paa halianguki, siri ya paa haiko kwenye paa. Siri ya paa iko kwenye msingi uliowekwa. Msingi huu ungekuwa mbovu, lile paa lisingekaa pale juu. Kwa hiyo maisha ya paa yanategemea msingi uliowekwa. Mafanikio ya ndoa hayategemei ndoa yenyewe. Mafanikio ya ndoa yanategemea misingi ya ndoa iliyowekwa au inayowekwa katika ndoa. Na ndio maana leo nikasema tuzungumze kuhusu kujenga misingi ya ndoa. Kama ndoa yako ilijengwa katika misingi isiyo mizuri, basi katika wiki hii misingi iimarishwe katika jina la Yesu. Kama ndoa yako ilijengwa bila misingi, ukajikuta tu ndoa iko kule juu lakini haina misingi, katika wiki hii tumemwomba Mungu na tunaendelea kumwomba Mungu kwamba ajenge misingi mipya katika ndoa yako. Na jana nilikuwa nimeanza kwa kusema, kwa kufundisha somo la nafasi ya mawasiliano katika ndoa, ambayo inatoka kwenye kitabu. Nitakuwa nachanganya changanya vitabu na nitakuwa nawaambia somo la leo linatoka wapi. Mawasiliano nimeyazungumzia hapa katika moja ya mihimili mitatu: mahusiano, pesa na mawasiliano. Na jana nilikuwa nazungumzia mawasiliano, inapatikana kwenye kitabu hiki na kuna vitabu vingine pale nje sijaweza kuvizungumza leo, lakini wale wanaotaka kujifunza zaidi vitabu mbalimbali nimekuja navyo, vinapatikana pale nje. Wale wanaonisikiliza kule nje kwa njia ya redio na vyombo vingine, vitabu hivi unaweza ukavipata kwa kupiga na simu itakayotajwa mwishoni kabisa mwa kipindi. Na nilikuwa nimeanza kuzungumzia nafasi ya mawasiliano. Nikaeleza mawasiliano ni nini. Mawasiliano ni daraja linaloweza kuziunganisha pande mbili na kuzileta pamoja.
Mawasiliano, hiyo ndio tafsiri rahisi, simple definition ya mawasiliano. Mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni daraja linaloweza kuziunganisha pande mbili na kuzileta pamoja. Nikaeleza pia ngazi tatu za mawasiliano katika ndoa, mihimili mitatu ya ndoa. Yaani ndoa kusimama kwake imesimamishwa na nguzo tatu. Halafu tukaanza kipengele ambacho tutaendelea nacho leo, vikwazo vya mawasiliano katika ndoa. Katika ndoa tunapaswa kuheshimiana na sio kuogopana. Wewe una muogopa mmeo? Wewe unamheshimu au unamwogopa mme wako? Uoga. Na jana nilizungumza kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza cha mawasiliano baina ya wanandoa kina woga baina ya wanandoa. Woga. Woga baina ya wanandoa. Kasema viko vikwazo vitano vinavyozuia, vinavyoleta ukakasi katika ndoa, vinavyofanya ndoa isiweze kuwa tamu, vinavyofanya ndoa iwe chungu, vinavyofanya ndoa isiwe kitu cha kufurahisha. Viko vikwazo vitano. Na ukiweza kuvikabili hivi vikwazo vitano tu, ukiweza kuvikabili hivi vikwazo vitano, basi utakuwa na asilimia zote za kuwa na ndoa yenye furaha na baraka na amani, hata kama utapitia kwenye changamoto, kwenye matatizo, kwenye milima na mabonde, lakini utajikuwa ndani ya raha. Pamoja na shida zile, pamoja na matatizo yale, lakini bado utakuwa unasikia raha. Ni kama vile unakula nyanya chungu. Nyanya chungu ni chungu, lakini bado tunazinunua na bado tunazila, tunazipenda. Pamoja na kwamba ni chungu, tunazifurahia. Kwa hiyo ukivuka vikwazo hivi, hata kama yatakuja majaribu magumu manini, yatakuwa ni machungu ambayo hayatakuondoa, haitaondoa amani yako, haitaondoa furaha yako katika ndoa. Vikwazo vitano. Jana nilizungumza kikwazo cha kwanza, uoga. Uoga baina ya wanandoa, na nikasema tunapaswa kuheshimiana na sio kuogopana. Usimwogope mmeo, usimwogope mkeo, bali unapaswa kumheshimu. Kikwazo cha pili ambacho tunaanza nacho leo, na ninamwomba Mungu nivimalize angalau kufikia mwishoni, kesho tuingie kwenye kitu kingine. Kikwazo cha pili cha mawasiliano katika ndoa kinaitwa kutokusikiliza au kutokusikilizana baina ya wanandoa. Kutokusikiliza au kutokusikilizana baina ya wanandoa. Na katika maelezo hapa nimeeleza, nimesema kushindwa kusikilizana au kusikiliza kumesababisha mawasiliano katika ndoa nyingi kuharibika. Pale ambapo mume hamsikilizi mkewe anachokisema, pale ambapo mke hamsikilizi mumewe anachokisema, wanandoa hawasikilizani, mawasiliano yanaharibika. Kumesababisha mawasiliano kuharibika. Mawasiliano hayawezi kuwepo kama wanandoa hawawezi kusikilizana. Kama wanandoa hawatajenga mfumo wa mume kusikiliza mke anasema nini, kama wanandoa hawataweza kuweka mfumo wa mke kusikiliza mume anasema nini, basi ndoa haitakuwa na furaha wala amani, kwa sababu tu hakuna kusikilizana. Ndio maana tunasema kusikiliza ni kwa muhimu. Ndio maana Mungu alipotuumba alitupatia masikio mawili ili tusikie sana, na mdomo mmoja ili tuongee kidogo. Kwa hiyo tunaongea kidogo, tunasikiliza sana. Usiwe muongeaji sana kuliko kusikiliza. Yaani Uwiano wa kusikiliza na kuongea, kunatakiwa kusikiliza kuwe kwingi kuliko kuongea. Kuongea kuwe kuchache, kusikiliza kuwe kwingi. Kwa hiyo kama mume jiulize, unatoa nafasi ya kumsikiliza mkeo? Unatoa nafasi ya kumsikiliza mumeo? Au wewe ndio unataka uongee tu, uongee tu, uongee tu, uongee tu, kila unaotaka wewe ndio lifanyike, lakini hauko tayari kumsikiliza mume wako wala mke wako? Hiyo ni shida. Na shida ya kusikiliza inawakabili zaidi wanaume kuliko wanawake. Wanaume ndio wana shida ya kusikiliza, ni wavivu wa kusikiliza. Sasa leo nataka nikupe siri ya utafiti wa kisaikolojia. Wanasaikolojia wanasema utafiti unaonyesha ya kwamba mwanaume kwa siku anaongea maneno yasiyozidi 6,000. 6,000 words kwa siku. Mwanamke kwa siku anapaswa aongee maneno yasiyopungua. You see the tofauti, the difference. Kwa mwanaume nimesema mwanaume anaongea maneno yasiyozidi 6,000 kwa siku. Mwanamke anaongea maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku. Mwanamke anapaswa aongee maneno yasiyopungua 24,000 kwa siku ili aweze kuwa mwanadamu wa kawaida, aweze kuwa mwanamke wa kawaida. Akili yake, mishipa yake ya fahamu iweze kuwa normal. Anatakiwa aongee. Unajua kuongea ni tiba. Sisi kwenye psychology kuna kitu kinaitwa talk therapy. Talk therapy ni tiba ambayo huwa tunawapa watu ambao hawapati nafasi ya kuongea. Anakuwa na mambo mengi, hana mtu wa kumweleza, hana mtu wa kushare naye. Kwa hiyo unakuta yale mambo yanakuwa sumu, anakuwa na uchungu, bitterness. Anakuwa na uchungu, anakuwa na hasira, anakuwa na stress kila wakati, na stress kwa sababu hana mtu wa kushare naye mambo kadri maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo anakusanya mzigo mwingi wa maneno. Sasa akija kwenye counseling, ukigundua kwamba shida zake nyingi zinatokana na kwa sababu hapati nafasi ya kushare, kwa hiyo tunampa hii counseling inaitwa talk therapy. Tunamfungulia uwanja, tunampatia maswali ya uchokozi kumchokonoa aongee, amwage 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 amwage, na utashangaa akitoka pale mzigo umeisha. Na waonaga wengine anakujaga ofisini kwenye counseling, anakuja analia, akianza tu kuongea kidogo analia, na mchokonoa na maswali maswali, analia analia, anaongea anaongea anaongea. Tunaongea saa nzima, na mimi hapo siongei, narusha tu swali moja natulia. Anaongea baba, yani kweli mchungaji, yani mpaka anasimama, mpaka anakaa, mpaka anafanya nini. Alafu baada ya saa moja unasikia, ni mchungaji, mimi nasema humu ndani kuna upako wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwa muda mfupi ambao tumeongea, yani kwa sababu ya huu upako, hata ndani ya moyo wangu nasikia kama amani, nasikia Roho Mtakatifu ameondoa mzigo, wepesi umeingia. Kumbe sio upako, ni ile tu kwamba sasa ndio amepata nafasi ya kuondoa ule mzigo. Talk therapy. Hilo ndo tatizo linawakabili wa mama, kwa sababu waume zao hawako tayari kuwasikiliza. Wanatakiwa waongee maneno yaishe 24,000 yatoke, ili kule akilini mishipa ikae vizuri, aweze kufikiria vizuri, asiwe na frustration, asiwe na stress, asiwe na uchungu, bitterness, awe happy. Anatakiwa aongee maneno 24 kwa siku. Naye maneno 24 kwa siku anatakiwa sio anayaongea tu kama mwenda wazimu, kwamba kwa sababu anatakiwa yaishe, kwa hiyo anapita tu barabarani, jamani jamani. Anatakiwa apate mtu wa kumsikiliza. Ndio maana akimkosa wa kumsikiliza hayaongei, anayaacha ndani. Akimpata wa kumsikiliza anayatoa. Lakini sasa bahati mbaya haya maneno 24,000 sio yote kwamba ni pointi. Asilimia kubwa ya haya maneno 24,000 ni pumba.
Yaani asilimia kubwa ya haya maneno hayana pointi yoyote, ni pumba tupu, hazina umuhimu wowote wa kusikiliza. Na ndio maana wanaume huwa hawataki kusikiliza, kwa sababu ni pointless, hazina maana. Mwanaume anataka summary, anataka uchambue chambue makolokolo yasiyo na maana yote. Hapa leta pointing. Ulivyokuwa haupo, DAWASCO wamekuja wamesema tusipolipia bili watakata maji wiki ijayo. Hiyo ndo anataka kusikia, hiyo ni point. Kuna barua imeletwa hapa, mwalimu anasema tusipolipia mtoto shule wiki ijayo anatimuliwa. Hiyo ndo point mwanaume anataka kusikia. Ondoa ondoa mapumba pumba. Lakini sasa mwanamke ili aweze kuchanua vizuri na moyo wake na ndani ajisikie yuko na furaha, lazima aachie mzigo mzima pamoja na mapumba. Ndo anajisikia kweli napendwa, ndo anajisikia kweli na mume, kwa sababu usipomsikiliza zile pumba anaona you don't care, humjali. Na mwanamke anataka mwanaume anayemuonyesha care, anayemuonyesha kumjali, anayemuonyesha kumthamini. Na mwanamke yeye anapoziongea zile, wewe ndio unaziona ni pumba. Yeye akiziongea haoni kama anaongea pumba, anaona anaongea yani point kabisa za chuo kikuu, lakini zingine hazina maana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.